Na kama nilivyosema mwanzo kwamba wamedance, nadhani na ninyi wenyewe mnashuhudia kwamba wametokelezea na katika ule mwendo wa taratibu kabisa, taratibu kabisa, namna hiyo, namna hiyo, siku ya pekee kabisa, siku ya pekee kabisa katika ndio tunaona wanakabidhi zile zawadi zao wale watoto, wanakabidhi zile zawadi maalum kabisa namna hiyo, namna hiyo. Ndivyo tunavyoona wakiwa wanaingia safu safu, na ndivyo wanavyoingia sasa, ndivyo wanavyoingia sasa. Ni kweli kwamba watu wanaingia safu safu, na nikitazama kule nyuma naona kikosi kingine maalum kabisa wakiwa wamependeza, yaani wametupia kipekee, namna hiyo, wakigonga moja moja, safi kabisa, wakiwa wamependeza vizuri kabisa, wakiwa na matroni wao hapo, wakiwa wanasogea kabisa eneo la tukio. Tunapenda kuwakaribisha wale mnaosikia sauti hizi mbali, kama hamjawahi kuona basi mje muone, maana leo watu wamependeza. Ndio namna hii machi wakiwa wanasindikiza, wakiwa wamesimama kabisa maalum kwa ajili ya msafara, wakitengeneza njia ili maharusi wetu wapite, na ndivyo ambavyo tukio linapendeza. Jamani, wamependeza hawajapendeza? Makofi na vigelegele basi.
Sehemu ambayo inahitaji mwitikio wa watu pia unaacha wasikike, sawa? Sehemu ambayo inahitaji mwitikio wa watu unaacha usikike kidogo, sawa? Sauti. Yaani umesikia? Yaani sehemu ambapo kama inahitaji watu waseme wao, yaani shangwe zile zionekane. Wewe unapunguza sauti ili isionekane zile shangwe, sawa? Ili tukio linaruka live na wewe utaonekana YouTube. Sawa? Kwa kuwa makini.
Na kama ambavyo mnaona kwamba watu wametokelezea katika kusherehekea siku hii ya leo, basi usiache ukakaa mbali, Usiache ukasahau kuwa na furaha. Mmoja akiwa anatokea upande huu na mwingine upande huu. Ndio namna wanavyoingia wakiwa wanajiandaa kuwaleta maharusi wetu hapa. Ni matukio ya pekee sana, na nikwambie kwamba ukae kijanja, ukae kijanja, maana haya matukio yanaruka mtandaoni. Kwa usije ukashangaa, unajiona ukiwa unashangaa. Jamani, hata kushangilia kidogo. Au hamjafurahi? Makofi na vigelegele tafadhali. Wanaendelea kulipamba tukio la leo kwa namna ya pekee kabisa, kwa namna ya pekee kabisa. Nimewaambia wale wanaosikiliza ukasubiri kuhadisiwa, unawauliza wenzako hivi ilikuwaje? Yaani hivi ndivyo ambavyo imekuwa leo. Leo ni furaha na raha.
Wakiwa wamependeza kabisa. Namuona kwa mbali bibi harusi ndani ya shela. Amedamsh kabisa, mwendo ule wa madaha, yani ni mdogo mdogo. Na ndivyo ambavyo sherehe inaenda kupendeza, na ndio mwanzo kabisa. Na wale wasindikizaji wake wako pamoja naye, wanahakikisha kila jambo linakaa sawa. Ndio namna hiyo, ndio namna hiyo ambavyo maharusi wetu wanaingia. Hivyo ndivyo wanavyoingia, hivyo ndivyo wanavyoingia. Nikimwona bibi harusi akiwa na kaka yake pale wakiwa wanaingia. Kwa mwendo wa taratibu kabisa ndivyo wanavyoingia. Namuona pale bwana harusi Bwana Johnson, taratibu kabisa Johnson akiwa ameambatana na dada yake kidogo kidogo. Wakati upande wa pili kule ninashangaa kuona bibi harusi akiwa amependeza sana. Ni bwana harusi na bibi harusi ndio wanaingia. Kama ulikuwa hujui na kama ulikuwa huoni, sasa fumbua macho kwamba upande wa pili kule anatokea bibi harusi ambaye ni Edina Nyambuka. Haleluya! Haleluya! Hivyo ndivyo inavyopendeza katika siku ya pekee kabisa, watu wakiwa wana machi katika kanisa la Waadventista Sabato Ruaha, na wale wachukua matukio wanahakikisha hawapotezi hata nukta moja. Hata wenye viswaswadu na wenyewe wanachukua rekodi. Yaani akikosa picha hata sauti asikie. Bwana Yesu asifiwe. Namna hiyo bwana harusi akiwa anaenda kumlaki bibi harusi, ndio namna hiyo, kila mmoja akitokea upande wake, ndivyo tukio linavyoenda. Yaani kama hujaona basi hivyo ndivyo ambavyo bwana harusi na bibi harusi wanavyoingia.
Nimeona bwana harusi kutoka mbali sana alipoanza mwendo wa taratibu kwenda kumfuata bibi harusi. Bibi harusi naye akiwa anakuja pamoja na kaka yake taratibu kabisa kwa ajili ya kumkabidhisha binti kwa wakwe zake. Namna hiyo ndivyo sherehe inavyofana. Usisubiri kuhadisiwa, njoo uone uhondo mwenyewe. Taratibu kabisa, leo ni siku yenu. Taratibu kabisa. Hii haiwagi mara mbili, eti ni mara moja tu. Kwa hiyo ukipoteza leo utaiona tena. Tumia vizuri fursa. Wale wanaochukua matukio msikosee, ili baadaye huko mitandaoni huko kupambwa na maua ya sherehe hii. Wakiwa wanakaribiana kabisa, wanakaribiana kabisa, wanakaribiana kabisa. Ndivyo ambavyo bwana harusi anaenda kumpokea bibi harusi. Kuwa makini sana kuangalia tukio hili, maana ni la pekee sana. Kwa madaha kabisa, taratibu kabisa. Ni namna hiyo, ni namna hiyo.
Jamani, hata vigelegele.
Jamani, hata shangwe na vigelegele. Namna hiyo, shangwe na vigelegele tena. Ndiyo shangwe hiyo, jinsi wanavyoingia. Natamani kusikia tena shangwe na vigelegele. Siku ya pekee kabisa. Yaani ukiacha kufurahia leo utafurahi lini? Yaani hata kama unaona donge imekula kwako, hata kama unaona donge imekula kwako. Sasa naona wakiwa wameshapatana, bwana harusi akiwa ameshamkuta bibi harusi, wanaingia taratibu hawa wageni rasmi wa siku ya leo. Jamani watu, naomba mkae maeneo yawe wazi.
Kabisa. Bwana Johnson Mbwambo akiwa pamoja na bibi harusi Edina Nyambuka katika siku ya pekee kabisa, mwendo wa taratibu. Yaani huu ni mwendo wa kobe kama sio wa kinyonga, ni taratibu kabisa. Makofi na vigelegele tena. Wamependeza, hawajapendeza? Namna hiyo wamedamsh. Pale nyuma naona kwaya ikiwa naingia taratibu, maana ndio wale wanaokaribishwa ili waje kumkaribisha na kuwakaribisha wale maharusi. Safi kabisa, wakiwa wanaenda taratibu kabisa ili kushika nafasi zao. Nikiwa namuona pale matron na patron wakiwa wako makini kabisa kuwazingatia maharusi hawa na kuhakikisha jambo linaenda sawa. Wakati huu sasa naomba ukumbi wote usimame juu kama viti vinavyopiga, maharusi wakiwa wanaelekea kukaa. Nataka kusikia makofi. Haleluya! Makofi tafadhali, yenye nguvu kidogo. Asante sana. Asante sana. Asante sana DJ. Asante sana, asante sana. Basi katika wakati huu wa ukaribisho na utambulisho, ningetamani watu wote waingie ndani. Hakuna kadi, ingia. Kwa hiyo basi nipende kuwakaribisha wote na msiketi kwanza. Msiketi kwanza. Na tukiwa tumeendelea kusimama, ninamkaribisha mchungaji wa mtaa Bwana Ananias Paul kwa ajili ya utaratibu unaoendelea. Karibu mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Harusi safi. Basi nipende kuwakaribisha nyote ambao mko nje, karibuni kwa ndani, kuna viti muweze kuingia ndani wakati tunapoanza ibada yetu ya ndoa ya leo. Kwa hiyo karibuni sana ninyi ambao bado mko nje, karibuni ingieni ndani tunapohitaji kuanza ibada hii takatifu ya ndoa. Saa huu nipende kumkaribisha mwishaji wa nyimbo za Kristo Happiness Muruta, karibu mbele uweze kutuimbisha wimbo nyimbo za Kristo, kitabu kidogo namba 184, namba 184. Tutaimba kwa furaha sote tunaofahamu nyimbo hizo. Wimbo huo tutaimba wote kwa furaha. Wakati huo watu walioko nje wakiwa wanaingia ndani tunapoanza ibada ya leo. Basi wakati tuna mwimbishaji wa nyimbo za Kristo anapewa, tunajiandaa kuimba, nitasoma fungu. Mara baada ya fungu tutaimba wimbo huo na kisha tutaendelea. Katika kitabu cha Mithali sura ya 31 mstari wa 10 na mstari wa 11, neno la Bwana linasema, mke mwema ni nani awezaye kumwona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mumewe humwamini, wala hatakosa kipato, wala hatakosa kupata mapato. Basi karibuni tuweze kuimba wimbo kwa furaha, wimbo namba 184. Vyote ni sawa panapo pendo, kila sauti tamu panapo pendo, pana amani pale na furaha nyumbani, siku zote salama panapo pendo, panapo upendo, siku zote salama panapo pendo, furaha nyumbani panapo pendo, hapana machukizo panapo pendo, chakula ni kitamu, mashamba yasitawi, maisha ni kamili panapo pendo, panapo upendo, siku zote salama panapo pendo, hata mbinguni juu pana furaha, wakiona upendo nyumbani mwetu, macho yanapendezwa na viumbe vya Mungu, naye Mungu huona panapo pendo, panapo upendo, Kaa salama, sitaifanya dhambi, nitabarikiwa tu panapo pendo, panapo upendo, siku zote salama, panapo pendo. Basi tukidumu kusimama, tufumbe macho tupate kuomba. Mungu na Baba yetu wa mbinguni, asante kwa rehema zako na upendo wako. Jina lako litukuzwe sana kwa ajili ya tukio hili kubwa ambalo tunaenda kulifanya mchana wa leo, tukio la ndoa. Jina lako litukuzwe sana. Tunaomba malaika wako walinzi wakatamalaki katika maeneo haya. Ulinzi wako kafuriki katika viwanja hivi, na kila aliyefika mahali hapa kwa ajili ya kushuhudia tukio hili, Yesu akabarikiwe. Lakini pia maharusi wetu wakapate kuwa na amani na utulivu, baraka zako zikapatane pamoja nao. Amweka mtumishi wako mkononi mwako atakayesimama na kuendesha ibada hii, kambariki na kumtangulia. Kila mmoja wetu akapate baraka. Ndivyo tunavyoomba kwa jina la Yesu Kristo, amen. Basi tuweze kuketi. Bwana Yesu asifiwe. Harusi safi. Na wengine wananizumu hata wasemi harusi safi. Sasa tutaenda upande mmoja mmoja. Upande huu harusi safi. Safi. Upande huu harusi safi. Afu nyie wanawapakaa nyie, barikiweni sana. Nipende kuchukua nafasi hii kuwakaribisheni mabibi na mabwana katika hafla na harusi ya leo na tukio la ndoa. Na tunamshukuru Mungu kwa sababu ulinzi wake upo mahali hapa tangu sasa. Amina. Tupo na malaika wa kutosha kwa ajili ya kusimamia na kuhakikisha tukio hili na ibada hii inaenda vema. Kwa hiyo nikutie moyo kuwa na amani huko mikononi salama mwa Mungu. Hivyo basi nipende kuwakaribisha, kama kule nje bado kuna watu waweze kuingia ndani wakati tunapoendelea na ibada yetu ya harusi ya leo. Nipende kufanya utambulisho. Mara baada ya utambulisho nitakaribisha mtumishi wa Mungu kwa ajili ya kuendelea na ibada. Nianze kuona wageni waalikwa, wana wa Pakaya wa hapa Ruaha, mahali mlipo pungeni mikono na vigelegele. Barikiweni. Basi nipende kuwatambulisha waumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato wenyeji wa Ruaha, mahali mlipo pungeni mikono. Haleluya. Na miongoni mwetu naamini wako wageni ambao wametoka kanisa la Waadventista wa Sabato ndani ya mtaa wetu, nje na kanisa la Ruaha, tofauti na kanisa la Mwaya. Mahali mlipo pia pungeni mkono. Ona sura za mbuga, barikiweni, karibuni sana. Lakini pia miongoni mwetu tunao waumini wa kanisa la Mwaya na kwaya yao ambao wamekuja kuhudumu, lakini pia na kushuhudia tukio la ndoa ya binti yao. Ni binti yao, wanalao jambo. Kwa hiyo mahali walipo nao waweze kusimama kabisa, wapunge mkono. Nyie mna vibe nyie, barikiweni sana. Lakini pia kwa namna hiyo nipende kutambua uongozi wa kanisa mahali hapa tulipo la Ruaha. Katikati yetu tunaye mzee wa kanisa Marwa Mwita, mahali ulipopunga mkono. Na kwa sababu yeye ni mzee wa kanisa akasema sasa mimi ndo nakuwa MC, Mimi ndo mimi MC sasa, kila kitu nitaweka sawa. Mungu akubariki sana.
Amina.
Lakini pia yupo mama mzee wa kanisa mahali fulani alikuwa ameketi. Karibu upunge mkono mama mzee wa kanisa. Amen. Barikiwa sana. Lakini pia yupo mzee mwenza, mzee wa kanisa Nicodemus, yuko wapi? Mahali ulipo Nicodemus. Amen. Barikiwa sana mzee wetu wa kanisa Nicodemus. Lakini pia nipende kutambua uongozi wa kanisa ambao sasa wamekuja kutoa bibi harusi, na wamekuja wakiwa wengi kweli, nione kwa wingi wao waweze kumshangilia Bwana kwa vigelegele. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bani wageni wetu kutoka Chikuti wakiongozwa na mzee wa kanisa. Mzee wa kanisa, wazee wetu wa kanisa wawili. Wa kwanza ni mzee wa kanisa Paulo Mbwambo ambaye ni mzee kiongozi. Mahali uliposimama punge mkono. Amen. Barikiwa sana mzee kiongozi, umekuja kutoa binti yetu, nasi tutakupa muda sio mrefu. Na mzee mwenza ni mzee Asafu Ernest. Asafu Ernest, mzee wetu wa kanisa, mahali ulipo. Yeye akasema mimi ndo chukua matukio, naenda kuwatumia kule waone kilichokuwa kinaendelea. Barikiwa sana mzee wetu wa kanisa. Na wakati huo huo hawajaja wao peke yao, wamekuja na waumini. Sema tusubiri tu mabibi harusi na bwana harusi, tunaenda huko huko kuchukua walioambatana na wazee wa kanisa na bibi harusi, bwana harusi. Simameni mpunge mkono. Amina. Barikeni sana. Basi nipende kuwatambulisha wazazi wazachema. Wamekaa mahali fulani wananizumu, sijawasahau. Mungu wa mbinguni awabariki kwanza kabla hata sijawatambulisha. Pende kutambulisha wazazi wa bibi harusi. Wazazi wa bibi harusi mahali walipo, unasimama tunafanya hivi, fanya hivi, wewe ni mama mzaa chema na baba mzaa chema. Simama tunafanya hivi alafu nakaa. Mahali ulipo baba mzazi na mama mzazi. Wao jamani, kwa wazazi. Wao kwa wazazi wa bibi harusi. Wao tena. Wanatabasamu wazazi hao. He. Wazazi wa bwana harusi waliosafiri kutoka vuka milima kadhaa kwa ajili ya kuja kuchukua na kutwaa kitu chema. Mahali walipo waweze kusimama na kupunga mkono. Wazazi wa bwana harusi, jamani, wao kwa wazazi wa bwana harusi, wao tena. Bado nafanya hivi, nataka na wengine tena. Haya bwana. Sasa nikombe tu mzee uweze kusogea mahali fulani, niombe tu sasa wale wenyeji mtusaidie bwana harusi, mzazi wa baba, mzazi wa bwana harusi wote waweze kukaa mahala fulani kwa umoja, kwa umoja na kwa furaha. Basi wasaa huu nipende kuwapongeza bibi na bwana harusi. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Yaani bibi harusi Edina ananizumu tu kwa chini chini sasa. Mungu akubariki. Na bwana harusi Mungu akubariki sana. Bila kusahau washenga wenu, Mungu awabariki sana. Nyote mmependeza na Bwana azidi kuwabariki. Basi kwa saa huu basi nipende kukaribisha kwaya ya Mwaya, wataimba wimbo mmoja na kisha nitamkaribisha mtumishi wa Mungu kwa ajili ya kuendelea na ibada.
Hapo mwanzo Mungu aliumba wawili, kamuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Hii ndiyo ndoa ya kwanza pale Edeni. Hapo mwanzo Mungu aliumba wawili, kamuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Hii ndiyo ndoa ya kwanza pale Haya ni machafuko, si mpango wa Mungu wetu, ni mpango wa shetani. Wawili, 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 Mungu aliumba. Wawili, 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 Mungu aliumba. Na sio ndoa ya jinsia moja. Haya ni machafuko, si mpango wa Mungu wetu, ni mpango wa shetani. Hili ni agizo toka kwa Mungu wetu, mwanamume atamwacha baba na mama kuambatana na mke wake ili wawe mwili mmoja. Hili ni agizo toka kwa Mungu wetu, mwanamume atamwacha baba na mama kuambatana na mke wake ili wawe mwili mmoja. Wawili, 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 Mungu aliumba. Wawili, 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 Mungu aliumba. Na sio ndoa ya jinsia moja. Haya ni machafuko, si mpango wa Mungu wetu, ni mpango wa shetani. Wawili, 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 Mungu aliumba. Wawili, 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 Mungu aliumba. Na sio ndoa ya jinsia moja. Haya ni machafuko, si mpango wa Mungu wetu, ni mpango wa shetani. Wawili, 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 Mungu aliumba. Wawili, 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 Mungu aliumba. Na sio ndoa ya jinsia moja. Haya ni machafuko, si mpango wa Mungu wetu, ni mpango wa shetani.
Church wakiwa wanatumbuiza katika tukio maalum namna hiyo. Na sherehe ikiwa imefana namna hiyo, tukio likiwa linaelekea hatua kwa hatua kabisa, na watu wakiwa wamependeza na wakiwa katika utulivu wa pekee na kushangilia pale ambapo kunakuwa na shangwe. Basi nikaribishe mchungaji kwa ajili ya kuendeleza tukio. Karibu sana mchungaji.
Asante.
Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Shangwe na vigelegele basi.
Jamani,
Sijaona. Shangwe na vigelegele tena. Haleluya! Siku ya pekee sana. Karibu mchungaji, karibu sana.
asante sana. Mlioko nje karibuni ndani. Ndiye kuwakaribisha, karibuni sana mahali mko huko nje muweze kuingia ndani tuweze kujumuika pamoja katika ibada ya mchana wa leo, ibada ya ndoa takatifu. Mungu awabariki sana kwaya ya Mwaya kwa wimbo wenu mzuri. Barikiweni tena. Baraka ya pili chukueni. Basi nipende kuwakaribisha nyote katika ibada hii. Naam. Niliyepo mbele yenu ni mchungaji wa kanisa hili la Ruaha na mtaa wa Mwaya, mchungaji Ananias Paul. Nilioa siku kama ya leo Jumapili saa 2 asubuhi. Kwa hiyo napita katika nyayo asubuhi ya Jumapili moja hivi nilikabidhiwa mke ambaye ni mwimbaji wa kwaya Mwaya. Mama, karibu simame upunge mkono. Sende kunikaba. Yaani wewe kwenye harusi kabisa tena Ruaha, halafu hata hujanisimamisha. Kwa nini? Sasa tumemaliza mama.
Karibu sana mama mchungaji katika harusi ya vijana wetu. Nipende kumkaribisha mchungaji wetu na mlezi wetu Nathanaeli Kipangule ambaye ni mchungaji mlezi kwa kanda yetu hii. Ananilea mimi, anatulea sote, na amekuwa baraka kwa mtaa wetu wa Mwaya kwa huduma za ndoa, kwa huduma za ubatizo na kwa huduma zingine za kichungaji. Wangapi ambao wanamkaribisha asimame ahitimishe ibada, alafu hawa sasa wabarikiwe. Basi karibu pastor.